Kwenye ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya hii leo, ni dhahiri kwamba vijana walio kwenye umri wa miaka 18 hadi 29 ndio wanaongoza katika kupokea chanjo dhidi ya COVID-19, wakiwa ni takribani milioni 3,700,000 waliochanjwa kufikia sasa. Hii ikilinganishwa na idadi ya Wakenya walio kwenye umri wa miaka 70 na zaidi, ambapo ni takribani 800,000 tu waliochanjwa. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya inapania kupeana dozi milioni 20 kati ya mwezi Januari na mwezi Juni mwaka huu, hii ikijumuisha wale wapatao dozi ya kwanza, dozi ya pili, dozi ya tatu na hata Johnson and Johnson. Katika kipindi cha saa 24 pekee zilizopita, Kenya imepeana dozi 172,985 dhidi ya COVID-19. Kufikia leo, chanjo milioni 15,236,700 zimepeanwa kwa Wakenya, ikifikisha idadi ya waliochanjwa humu nchini kuwa asilimia 25. Hata hivyo, kunazo kaunti ambazo ziko chini ya asilimia 10 katika juhudi zake za kuchanja Wakenya, ikiwemo Tana River, Wajir, Marsabit na Mandera, huku kaunti kama vile Nyeri na Nairobi zikipitisha asilimia 40. Kufikia sasa, taifa lina akiba ya dozi milioni 2,935,670, hii ikiwemo chanjo ya Pfizer, Johnson and Johnson na Sinopharm, chanjo ya AstraZeneca na ile ya Moderna zikinakiliwa kuisha nchini. Hii leo Kenya imenakili visa 37 vipya vya COVID-19 na kujumuisha maambukizi nchini kuwa 4,102. Kenya inapania kuchanja takribani asilimia 70 ya idadi yake kufikia mwishoni mwa mwaka huu, hii ikilinganishwa na Wakenya milioni 27. Kazogunga, Runinga ya Citizen.